Bungo yeye.
Oi.
Kwa majina naitwa Peter Korir. Mi ni mkaaji wa Githurai na niko na jambo moja nataka kumwambia the former DO Bwana Rigathi Gachagua. So Gachagua, siasa yako tunaionea 18. Uko chini sana. Sasa mambo yako tunaipiga. Tunataka tu uongee umalize hiyo pesa yako yenye uliipa. Ukishamaliza tuko na wewe. Hii ndio plan tuko naye na wewe.
Man to man.
Ikikaribia 2027 hapo tunakufungulia kesi ya kotini. Wewe enda uende ufuate rafiki yako huyu wa Kiambu alikuwa anaitwa nani? Uende ukae na Waititu huko. Alafu pia wewe unasema William Ruto is one term president. So wacha nikuambie,
Mwambie.
utakuwa wapi ukiona akienda miaka 10? Sasa wacha nikuambie Bwana Gachagua, tunajua kweli unasikia machungu juu ya impeachment. Lakini kwanza kabla uanzishe hiyo chama yako unasema kuna vitu inafaa uangalie kwanza. Wewe hiyo gari yako unatembeanga peke yako, hakuna mbunge uko na yeye, hakuna MCA uko nayo, unatembeanga tu na watu wenye wamerejectiwa kwa serikali kama wakina Kalonzo, wakina Eugene Wamalwa, watu wenye hawana mbele wala nyuma. Sasa ikikaribia hapo pia tutatengeneza IEBC. Na William Ruto anajua dawa yako. Anajua tu mwananchi haki yake inaishia hapo polling station. Sasa hapo mbele ni yake. So mi nataka pia hata wewe Bwana Gachagua uregister SHA ndio utumie ikufikishe ufike 2027 uone hiyo mambo yako hakuna mahali inaenda. Na wacha nikuambie, we umeongea sana na last time ulituambia a liar is a mental disorder. So tumekuja tumeprove ni kama ni ukweli juu mambo yote yenye unaongea kuhusu William Ruto 99% ni uongo. So you are a mental disorder. Wacha nimwambie pia Bwana Sifuna, nimesikia umeongea sana ukisema eti sijui nini nini. Wewe ongea ukweli. Kama unataka kuwa kazi kwa serikali, wewe ongea na papa, amwambie Ruto akupatie kazi, kuliko upige kelele huko yenye haina maana.
Aende kona kona.
Ongea ukweli. Mtu ukitaka kitu unasema. Hope sina mambo mingi, nataka nimkaribishe mbunge mwingine aongee.
Wanabunge, wanabunge, msonge karibu juu bunge ina accommodate mtu yoyote.